Leo mnawafungaje Yanga kiufundi ukiangalia Pilagamondi mnalikamatia wapi?
Yanga sasa tukikamata watu wawili tu. Kwani Yanga si wategemea watu wawili tu?
Ha?
Ukikamata yule Zuzu, ukikamata na yule Mudathir, ushamaliza kazi, biashara imeisha. Nao hao wanakaa na watu hao wawili tu. Mtetezi wa Taifa Stars anajulikana, mtetezi wa Taifa Stars. Tunamjua watu wote hapa. Mtetezi wa Taifa Stars kule Uarabuni kule. Tunamjua. Sawa?
Sospeter.
Sospeter Bajana. Alafu juu yake pale kuna James Akamiko. Hata pasi mbili hawapigi hao watu.
Na Kamiko ndo game zake.
Hata pasi mbili, mimi nakwambia hao watu hata pasi mbili hawapigi. Huyo Faisal leo ndo anakanyota mchezo.
Faisal.
Ya Fei Toto.
Tanga alishika kichwa.
Nimekwambia Tanga ilikuwa mechi ya kuingia katika ligi.
Alifanya hivi tu.
Leo anashika kiuno.
Hatukuwa
Kwamba
Wewe umesema kichwa?
darasa rasmi katika ligi.
Leo anashika kiuno.
shughuli atakuwa hana kabisa.
Baba, yani ile tena ile ilikuwa ni ndogo, hii ni ya zaidi. Yani nakwambia leo ni ya zaidi ya zaidi ya zaidi. Fei mwenyewe sana anajua jamani. Fei hata kama akiwa kambini anajua tangu juzi wanafanya mazoezi anajua kabisa shughuli yake pale. Kuna mdogo wake hapo anaitwa Mdasi Yahya pale. Huwaga ndote ni rafu.
Bana, huu ni mwanzo tu ambao tumeanza amsha amsha za mashabiki wa Yanga pamoja na Azam FC. Tupo na mashabiki wa Azam pia kutoka Dodoma, wameweza kuwasikia hapa, wamesafiri kuja kucheki huu mchezo. Kwa hiyo pia tutakuja kutazama kwa undani zaidi vikosi ambavyo wangetamani kuviona hii leo na kwa nini kila upande unaamini timu yake itashinda. Elbogas naye pia yuko hapa, atacheza na hawa majirani namna ambavyo anaona mchezo wa leo unaweza ukawa. Kumbuka unatusikiliza na unatazama kupitia East Africa Radio na East Africa TV. Hii ni show ya mashabiki Kipenga Extra. Dakika zetu ni 60 za kuweza kutamba hapa ndani. Tunapata break fupi, tukirejea bado tutaendelea kuwa kwenye ngenga za kitaa. Tutaendelea kutazama mchezo huo wa ligi kuu kati ya Azam dhidi ya Young Africans, Yanga wakiwa ni wenyeji. Game itapigwa saa 12:30 jioni.